Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni nataka nizungumzie vitu kama vitatu katika video hii hapa moja. Kwanza kabisa nataka nizungumzie wasanii ambao wamefanya poa sana kwa upande wa YouTube kwa mwaka uliopita 2022, ikiwa huu ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2023. Nataka nikutajie list ya wasanii 10, yani top 10 countdown list ya wasanii 10 ambao wamepata views wengi zaidi kupitia ukurasa wao wa YouTube. Lakini pia vile vile nataka nikutajie msanii ambaye ana tunzo nyingi na ni tunzo zipi ambazo amezipata kwa Afrika nzima. Yaani msanii ambaye amekusanya tunzo nyingi zaidi Afrika. Lakini pia vile vile hapa kuna listi ambayo ameiandaa Baba Levo baada ya Sallam SK na watu wengine kibao kuandaa listi zao. Baba Levo naye pia ameandaa listi yake hapa, itakuwa kama kibonzo mwishoni kabisa mwa video hii nitakuelezea listi ya Baba Levo the way ilivyo. Sasa tukianza na issue ya wasanii 10 ambao wamepata views wengi zaidi huko YouTube kwa mwaka 2022, iko kama hivi, ni kwamba hawa ndio wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube kwa mwaka 2022, au tuzungumzie tu kwa huko YouTube Disemba 2022, okay? So namba 10 ni Alikiba akiwa na views milioni 4.16. Huu ni kwa mwezi wa Disemba by the way, sio kwamba mwaka mzima, hii tunazungumzia Disemba tu kwanza. Okay? So ni kwamba kuna Alikiba ambaye ana views milioni 4.16 kwa Disemba ya mwaka uliopita. Jay Melody yeye akiwa na views milioni 5. Marioo akiwa na views milioni 6.63. Okay, kuna Rose Muhando akiwa na views milioni 7.5556. Alafu kuna Mavokali akiwa na views milioni 9.8. Kuna Mbosso namba 5 ambaye ana views milioni 10.5. Alafu kuna Zuchu namba 4 akiwa na views milioni 13. Alafu kuna Harmonize namba 3 akiwa na views milioni 14.3. Alafu kuna Rayvanny akiwa namba 2 akiwa na views milioni 16.3. Na pia vile vile kuna Diamond Platnumz namba 1 akiwa na views milioni 28.1. So hiyo ni kwa upande wa YouTube. Yani hao ni kwamba kulingana na takwimu kutoka mtandao wa YouTube, hao ndio wasanii ambao wa Tanzania waliopata watazamaji wengi zaidi katika mtandao huo wa YouTube ndani ya mwezi Disemba. Okay? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiachana upande huo, pia vile vile kuna ile issue ambayo nimekuelezea hapa, nataka niizungumzie na yenyewe kwamba msanii ambaye anakimbiza kwa tunzo hapa Afrika mpaka hivi sasa ni kwamba mwanamuziki mwenye tunzo nyingi zaidi barani Afrika ni Ayodeji Ibrahim Balogun, ambaye huyu ni WIZKID au unaweza ukamuita Lil Prince au Wizzy, Starboy, Machala, Daddy Yo, Babanla, Big Wiz. Bwana jamaa ameanza mziki tangu akiwa na miaka 11, yeye na wenzake wanne ambao walikuwa wasanii kanisa moja. Waliunda kundi la mziki wakajiita Glorious Five. Vijana walifanikiwa kutoa albamu moja. WIZKID ameanza mziki rasmi kama solo artist mnamo mwaka 2009 baada ya kusainiwa na record label inaitwa Empire Mates Entertainment, lebo ya Bank W. Hivyo basi mpaka sasa hivi WIZKID ana muda wa miaka 13 kwenye game. Pia vile vile hatofautiani na Diamond Platnumz. Yani WIZKID katika game ni kwamba alianza mwaka 2009, the same year ambayo Diamond pia alihit mainstream na wimbo wake wa Wakamwambie. So tunaweza kusema kwamba WIZKID na Diamond wote walianza mziki mwaka 2009 kipindi mimi niko form 1 by the way. Okay, so ni muda mrefu mpaka sasa hivi ni miaka 13 imeshapita na wote ni wasanii ambao wanaonekana hata umri nadhani wanafanana, wanalingana kwa namna moja au nyingine, hawajapishana sana, na walianza pia mziki almost wakati mmoja, lakini mafanikio ni tofauti. Okay, tuendelee. Aha. Kitu kingine hapa ambacho wameandika katika hii makala hapa, wameelezea kuhusiana na hiyo issue, wakasema kwamba bwana WIZKID mpaka sasa hivi ana zaidi ya tunzo 140. Pia vile vile ni zaidi ya 200, amepata nomination zaidi ya 200. Yani tunzo kazichukua 140 na amekuwa nominated mara 200. Yani amekosa tunzo 60.
Katika nomination zote amekosa tunzo 60 na amekomba tunzo 140. Huyo ni WIZKID. Hii inamfanya kuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika kuwa na tunzo na nomination nyingi zaidi. Kumbuka Davido na umaarufu wake wote ana tunzo 50 tu. Umesikia hilo balaa kwamba Davido yeye ana tunzo 50 tu, lakini WIZKID ana tunzo 140. Kwa hiyo hilo yani ni gap kubwa. So WIZKID tunaweza kusema kwamba kwa in general ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Afrika. Unaweza ukamfananisha na Burna Boy kidogo, kwa sababu Burna Boy ameanza kuhiti hivi karibuni tu, lakini WIZKID amekuwa na mafanikio kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa bado hajatoka nje ya relevancy. Kama WIZKID kidogo ameanza kushuka kwa namna moja au nyingine, ukiangalia tu unaona hilo. Lakini kutokana pia na WIZKID, kutokana na pia Davido, unaweza kusema kwamba amekutana na matatizo kidogo hivi karibuni. Nadhani unafahamu mwanae alifariki, lakini pia vile vile WIZKID, Davido ni mtoto wa bilionea, so yeah. Okay, lakini tukirudi kwenye point ni kwamba mpaka kufikia Januari mwaka 2022 WIZKID alikuwa na tunzo 135 ambayo hapa ni Headies 12, Grammy 1, Mobile 6, BET 3, Billboard Award 3, Soul Train 3, NICAP 2, iHeartRadio Award 2, iHeartRadio Music Video Award 1, MTV EMA 2, Afrima 10. Hiyo ni Afrima alichukua 10, lakini kuna Afrima tena ambayo hapa alichukua tunzo 8. Kuna City People Award 2, Future Award 2, Sound City Award 4 na Dynamics 2, bila kusahau NEA 6. Ana Teen Choice 1, ana Echo Award 1, ana MTV Mama 4, ana Channel O Award 2, ana ACAP 1, ana BMI Award 1, ana Africa Pride Award 1, ana Four Style 1, ana Ghana Music Award 2, ana Daily Confirmation Art Award 1, ana MTV Video Music Award nyingine 1, ana Apple Music Award 1, ana Spotify Billion Plaque 1, ana Wana Music Award 4, ana UK Afrobeat Chart Plaque 3, ana Billboard Chart Plaque 21, ana Audiomack Plaque 1. Listi bado haijaisha hapo. Ana UK Official Single Chart Award 1, ana Lion Channel 1, ana Net Honors 2, ana Muma Award 2, ana Amazon Music Award 1, ana Gino Dia Magazine Award 1, ana Play Data Award 1, ana AAUSA Award 5, ana Chart Grape Juice Award 4, ana Y Niger Award 1. So huyu Mnyamwezi bwana amekusanya kweli hizo tunzo 140 na amekuwa nominated almost mara 200. So ukiwa kama mdau nadhani unakuwa unaelewa kabisa kwamba Big Wiz ni moja kati ya artist ambao ni icon kwa upande huu hapa wa Afrika. Hii pia imekuja kama surprise hata kwangu mimi pia. Sikuwa najua, lakini almost tumejua pamoja, na kwa vile mimi nimejua nikaona na wewe pia ukiwa kama mtazamaji wangu wa hapa Drama TV, na wewe pia ni vyema ukafahamu hilo. So WIZKID ni moto kote mbali. Tukirudi kwenye chati ambayo nimekwambia ni kibonzo. Baba Levo naye pia ametoa listi yake kwa wasanii bora kwa mwaka 2022. Amesema kwamba Diamond ni namba 1, namba 2 ni Rayvanny, namba 3 ni Marioo, namba 4 ni Mbosso, namba 4 ni Marioo, namba 5 ni Zuchu, namba 6 ni Harmonize, namba 7 ni Alikiba, namba 8 ni Jux, namba 9 ni Nandy na namba 10 ni Christian Bella. Alafu amesema kwamba yeye mwenyewe ni namba 101. So still, ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.